Katika vita vya siku 12, ripoti zinaonyesha kwamba Marekani ilirusha makombora yenye thamani ya takribani dola milioni 500 ili kuilinda Israel. Nyaraka mpya za bajeti ya Pentagon zimenukuliwa na ripoti kadhaa za vyombo vya habari vya Marekani ambapo zinaonyesha kuwa Marekani ilirusha makombora yenye thamani ya takribani dola milioni 500 ili kuilinda taifa la Kiyahudi la Israel wakati ilipoingia katika vita vya siku 12 mnamo mwezi Juni kati yake na Iran. Kulingana na gazeti la The War Zone na Business Insider, hati moja inaeleza ufadhili wa dharura wa dola milioni 498.265 ili kuchukua nafasi ya idadi isiyojulikana makombora ya juu ya ulinzi wa anga ya THAAD ambayo yametumiwa kusaidia Israel. Ripoti zimeonyesha kuwa Marekani ilirusha kati ya makombora 100 ama 150 ya THAAD wakati wa vita vya Iran. Hata hivyo, mahitaji ya bajeti yanahitaji idhini ya bunge la Marekani, lakini imeelezwa kwamba nyaraka hizo za hivi punde zimeelezwa namna ambavyo Marekani imetumia fedha hizo kwa ajili ya kuilinda Israel. Maafisa wa Marekani hapo awali walieleza kuwa washambuliaji wa siri wa B-2, ndege zisizokuwa na rubani, ziliangusha mabomu 14 ya GBU-57, mabomu makubwa yaliyokuwa yakipenya ya paundi 30,000 kwenye vituo vya nyuklia vya Iran. Walisema manuari ya jeshi la wanamaji la Marekani ilizindua zaidi dazeni mbili za makombora ya kusafiri ya ardhini ya Tomahawk wakati wa operesheni. Pia maafisa walifichua kuwa ndege za kivita za kizazi cha 4 na cha 5 zilihusika katika operesheni hiyo, ingawa haijulikani wakati huo ndege hizo ziliweza kutumia silaha za aina gani wakati wa misheni hiyo. Hati ya bajeti iliyotolewa hivi karibuni imeomba dola milioni 2.3 kuchukua nafasi ya mabomu ya kipenyo kidogo cha GBU-39, bomu la kuruka lenye uzito wa paundi 250 lililotengenezwa na kampuni ya ulinzi ya Marekani ya Boeing ambalo lingeweza kutumika dhidi ya shabaha za makombora kutoka ardhini hadi angani huko Iran. Hati hiyo pia imeomba dola milioni 3.3 kuchukua nafasi ya ARG-20 Falcon Advanced Precision Kill Weapon System APKWS, roketi zinazoongozwa na leza zilizotengenezwa na mwanakandarasi wa Uingereza BAE System. Haijulikani ni nini zana hizi zilitumiwa wakati wa mapambano usiku wa manane. Hata hivyo, kupitia gazeti la Business Insider limeeleza kwamba Pentagon ilitumia roketi za GBU-39 na Falcon zilitumika pia, licha ya kwamba haikuelezwa ilitumia kiasi gani cha fedha. Yote hayo yamefanyika kwa ajili ya Rais wa Marekani Donald Trump kuilinda Israel. Jeshi la Marekani lilianza kuunda mapema THAAD miaka 1990, ilianza kutumika mwaka 2008 na ilitumiwa kwa mara ya kwanza katika vita na wanajeshi kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu mwaka 2022 dhidi ya kombora la ballistic lililorushwa na Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran nchini Yemen. Betri ya kawaida ya THAAD inajumuisha karibu askari 100, kifaa cha kudhibiti moto na mawasiliano, vizindua sita vilivyowekwa kwenye lori na rada ya hali ya juu. Jeshi la Marekani linaendesha betri saba kadhaa zimetumwa nje ya nchi na yametumika mabetri mawili kati ya hayo kulinda Israel dhidi ya mashambulizi ya Iran na Wahouthi. THAAD ilipata mazoezi makali zaidi katika kipindi cha kikatili cha siku 12 mwanzoni mwa mwezi Juni, wakati ambapo Iran iliamua kurusha mkururo wa makombora ya ballistic dhidi ya Israel. Marekani imeripotiwa kutumia kati ya vidhibiti 100 na 150 vya THAAD ili kuikinga Israel dhidi ya mashambulizi ya Iran. Kila kipokezi cha THAAD kimegharimu takribani dola 12.7 milioni kwa kila hati za shirika la ulinzi la kombora la Marekani. Idadi kubwa ya makombora ilitumika wakati wa vita vya mwezi Juni na katika ulinzi mpana wa Israel imeibua wasiwasi juu ya uhaba wa akiba ya Marekani. Israel inamiliki sawa na THAAD inayoitwa Arrows 3. Mfumo huu na mali nyinginezo za ulinzi wa anga za Marekani na Israel ziliona hali ya juu ya uendeshaji wakati wa shughuli fupi lakini mbaya zaidi. Hata hivyo, licha ya kutumia mfumo huo na kutumia fedha nyingi zaidi ya dola milioni 500, lakini bado Iran iliweza kutumia makombora yake na kuyapenyesha na kufanya uharibifu ndani ya Israel. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.